Soma. Nikapata kabinti keupe, alisio mkorogo mweupe. Siku moja tumeoana, tuko pale Mbezi pale, tumechukua nyumba moja. Ghafla umeme ukakatika usiku. Akauliza, baba upo? Nikasema nipo. Naelewa maana ya rangi. Baba onyesha meno. Hamna. Lakini Bwana akanitetea, umeme ukarudi nikaonekana. Jamani, haleluya. Aliyesahauliwa na mwanadamu Mungu anamkumbuka.
Yes.
Nataka nizungumze habari fupi. Yupo Mungu ambaye hajawahi sahau. Mwanadamu anaweza kukusahau. Kuna wakati mwingine Mungu anaondoa watu. Kuna wakati mwingine hata maombi unapoomba huoni njia yoyote, hauoni baraka yoyote, hauoni faraja yoyote. Ni wakati ambao ni mgumu. Hata ukijitahidi kusogea mbele za watu, na watu wanasogea mbali, wanakaa mbali na wewe. Aliyesahauliwa na mwanadamu Mungu anamkumbuka. Akalizungumza habari ya watu watatu. Historia ya kina Danieli ni watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Maisha yao yalikuwa ni matakatifu, maisha yao yalikuwa ni ibada, maisha yao yalikuwa wanampenda Mungu. Wakina Danieli hawakuona tatizo lolote swala la kumwabudu Mungu, lakini hawa watu wakachukuliwa kwenda utumwani kama historia inavyosema. Habari ya kina Nebukadneza, wakachukuliwa watu, wakatafutwa watu ambao wenye maarifa, wenye hekima, ambao wanaweza kufanya mambo katika mambo ya kisahihi. Jamani amen. Jamani amen. Watu ambao wamejaa roho ya ubora.
Yes.
Oh! Mungu akiangalia ndani ya kanisa kuna roho ya ubora. Watu wakikuangalia wanasema kwamba huyu mtu hana shida yoyote. Roho ya ubora. Danieli ya kumwacha Mungu. Kuna wakati mwingine unaingia kwenye matatizo, unaingia utumwani, lakini Danieli akasema hata kama nipo katika utumwa huu, lakini mimi nitamshikilia Mungu aliye hai. Hata kama mazingira yamekuwa magumu, bado nitakuwa naye Mungu. Hata kama mfalme atanisahau, lakini Mungu wangu hajawahi kunisahau. Jamani, haleluya.
Amen.
Na kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho hakisemi sana. Hakisemi sana. Na hawamhesabu kama nabii, hawamhesabu kama nabii Daniel, hawamhesabu. Alikuwa ni mtu kiongozi wa serikali. Wayahudi walikuwa hawatambui. Hebu tutambue Daniel alikuwa ni nani? Alikuwa ni nabii au nani? Hebu soma kitabu cha Mathayo 24:15. Soma. Twende haraka tujue, tunaenda taratibu.
Mathayo 24.
Mstari wa 15.
Mathayo 24:15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli.
Nabii Daniel hakuwa, yaani Agano Jipya linamtambua Danieli kama nabii.
Yes. Yes.
Wayahudi walikuwa hawamtambui Agano la Kale, walikuwa wanamhesabu kama kiongozi wa serikali. Lakini Mathayo anamzungumza Danieli kama nabii ambaye Mungu amewekeza ndani mwake. Jamani, haleluya. Kitabu cha Danieli ni kitabu cha ufunuo wa mwisho. Kitabu cha Danieli ni kitabu cha ufunuo wa mwisho. Maana ni jamaa Mungu akampa neema ya kuona nyakati za mwisho. Kama kitabu cha Ufunuo unaposoma, ambayo mwandishi alikuwa ni Yohana. Na Danieli hivyo hivyo anaona pembe, pembe zinainuka 12, anasema moja ikachomoza. Ni nabii alikuwa anaona yale ambayo yatakuja mbele. Ninamtambua Danieli kama nabii, na Mungu alimuweka kwa kusudi ili akamilishe kazi yake.
Kuna wakati mwingine Mungu anakupeleka kwenye mateso, anakuweka kwenye tabu ili ajulikane kama yeye ndiye Mungu.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawekewa mkono, ukabandikiwa mkono, kumbe Mungu kasababisha hayo mambo, kayaruhusu ili umfahamu Mungu. Hello. Utakimbia utamwaga mpaka mafuta ya upako. Mengine mpaka unateleza mafuta. Dar es Salaam kuna vituko. Mpaka sasa hivi kuna upako wa magari. Unachukua ungo unaendesha hivi na mifuniko ile ya ndoo. Yaani kabisa na akili zangu mimi na familia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Takazungumza habari fupi. Habari ya Danieli. Hawa watu walikuwa ni watu ambao ni wa Mungu. Walikuwa ni watu wanamtumikia Mungu. Maisha yao yote wameyatoa mbele za Mungu. Tunahitaji watu ndani ya kanisa ambao wasiokuwa na sababu, ambao wanamwabudu Mungu usiku na mchana. Wakiamka wanaomba, wakiamka wanaomba, wakitembea wanaomba, wakipika wanaomba. Kila jambo wanalofanya wanalifanya kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kidogo tu utanielewa. Miaka fulani hivi babangu anaanza huduma pale Mwenge. Tuko Mwenge pale chini ya mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mboma, sasa hivi marehemu. Oh. Maisha yakawa ni magumu. Watoto watatu. Mdogo wangu wa mwisho Ken daktari, ambaye ndiye alikuwa mdogo ananyonya. Sisi tuko mapacha wawili. Chakula hamna ndani, maisha magumu, anamtumikia Mungu. Baba yangu anaweka viraka kila suruali. Anatembea, mimi mwenyewe namuonea huruma. Mimi niliuchukia uchungaji. Mamangu akaenda kukata ndizi, ndizi moja hivi zinaotaka mapolini. Kule ile sasa wanaita bokoboko, ndizi pale nene hivi. Kisikiamsha ni laini. Mama akakata ile ndizi. Sio shamba la kwake. Kaenda kuiba mama mchungaji. Cheza na njaa wewe. Akaenda kukata ile ndizi, akachemsha. Akasema mwanangu kula. Mimi nikamuuliza mama, chai iko wapi? Akasema mwanangu basi kwa tuchote maji kwenye vikombe tuombe. Nyinyi wa mama acheni imani hizo. Akatuwekea maji kwenye vikombe, anasema nitaomba itabadilika kuwa chai. Tumekunywa maji kama maji, hajabadilika hata siku moja. Jamani, haleluya. Baba yangu bwana mtumikia Mungu. Anasema jamani, Mungu bado yupo. Ipo siku moja wana mtakula kwa vijiko. Nasema lini? Tukalala. Oh, mdogo wangu akapiga moyo mmoja, akazimia. Pacha wangu akazimia. Mama anagusa saa 8 usiku akagusa, mwenzangu kashalala. Mama anakimbia kwenda kanisani, baba yupo kwenye maombi. Baba wawili. Mtoto kule kapiga moyo, kalala. Kalala. Baba anakuja sura zake za ana viraka. Usiku. Takazungumza ALIYESAHAULIWA NA MWANADAMU Mungu anamkumbuka. Hey. Wakina Daniel hawakuangalia mazingira. Kuna wakati mwingine walokole wanaangalia mazingira, watu waliomwamini Mungu wanaangalia mazingira. Sikiliza mtu wa Mungu, usiangalie mazingira unayopitia, usiangalie tabu unayopitia, usiangalie wanadamu wamekusahau, usiangalie familia yako imekutupa. Wewe mwangalie Mungu aliye hai, aliyeweza kuwatokeza wengine, hata wewe anaweza kukutokeza. Pale ambapo njia imezuiliwa, Bwana anaweka njia pasipokuwa na njia. Sema amen, sema amen. Mungu anakumbuka mtu, mwanadamu hawezi kukumbuka, na anakusahau.
Yes.
Sasa kama mama tu anasahau mtoto wa tumboni mwake amemzaa mwenyewe. Baba yangu anakimbia, anamwangalia mtoto, anaangalia, anajua kabisa tumelala njaa, hii ni njaa. Mzee mmoja wa kanisa akapita mida ya Paulo. Wasomi waliokoka kwa chini ya Paulo. Sikiliza, Mungu amekupa nafasi sehemu yoyote ile, wewe mtambulishe Yesu. Hata kama mazingira watu wamekupangia mabaya, wewe mtaje Yesu. Hata kama bosi amekukataa, Anakupiga mkwara boss, kuanzia leo kazi hakuna. Naenda subiri, nenda mbele za Bwana. Piga maombi tu pale. Naambia Bwana, chomoa huyo mtu. Wakristo wengi tumepoteza hiyo nguvu. Tunabaki tunanungunika, lakini hatujui asili yetu. Sisi tuna nguvu iliyopo ndani toka ile siku ya Pentekoste Yesu aliposhuka, ile nguvu imeingia ndani mwetu. Ndio maana tunatembea kwa ujasiri, hatuogopi vibwengo, hatuogopi wachawi, hatuogopi ushirikina. Sisi tunatembea na Bwana, maana tunamjua, maana tunamuelewa. Tunatembea mahali popote pale. Oh, haleluya, haleluya. Mazingira hayawezi kutuzuia.
Yes.
Cheo sio sababu. Simwache Mungu kwa sababu ya cheo.
Amen.
Kina muda. Wewe kaa na Yesu. Kaa na Mungu wako. Sio kabisa. Watu wanatamani vitu vizuri. Kristo, kaa na Mungu vizuri. Vitakuja tu. Hivyo vitakuja tu. Kwa wakati, vumilia, usiangalie na umri wako, vinakuja. Wewe utavichoka. Hey. Kanisa limepotea. Tunataka turudishe nguvu ya Mungu, sema amen.
Hallelujah.
Mimi naamini AGC, ninaamini AGC, nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Sema amen. Watu watamwamini Bwana, watu wataokoka, mataifa na mataifa watakanyaga mahali hapa, watu watafunguliwa, watu wataponywa, kwa sababu Bwana ameweka kiti hapa. Sema amen. Jambo la mwisho tena, usifanye juhudi ya namna yoyote kujitetea kwenye jambo lolote au kujisafisha. Mwachie Mungu, usijisafishe. Danieli hakujisafisha. Danieli aliingia kwenye chumba cha maombi. Unajua mtu akikuchafua usitake uende kwake ili ujione kwamba wewe ni mtakatifu au msafi. Ingia kwenye chumba cha maombi.
Yes.
Ninaamini uko mahali hapa. Kuna wakati mwingine unaona hakuna njia yoyote. Nataka nikwambie mwanangu, nguvu tena mpya. Unatoka ukiwa na nguvu tena mpya. Kimbia mbele mtu wa Mungu. Kimbia katika madhabahu hii. Yuko Bwana mahali hapa. Mimi ninamwamini Mungu. Nimetembea na Mungu huyu. Nimetembea na huyu Mungu toka 2007 nilipomwamini Yesu. Toka 2007 nilipomwamini Yesu. Yesu hajawahi kuniacha.
Well, oh,
Yesu hajawahi kunitupa. Leo mwanangu utatoka.
yes, Lord.
Kuna wakati mwingine unaona mambo magumu, kila unachokifanya unaona hakuna njia yoyote.
Baba,
Yuko Yesu afutaye machozi. Rapa raka rikasa.
yes, Lord Jesus.
You are Yahweh. Mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, naachilia uweza sasa, naachilia nguvu katika jina la Yesu.
Umeinuliwa mfalme. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Ninakemea kila roho ya kizuizi kuanzia sasa,
Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, ukafunguliwe na familia yako na ukoo wako.
Kwa jina la Yesu. Umeinuliwa Baba. Pia umeinuliwa Jehova.
Bwana akaufungue kwa jina la Yesu. Toka we adui, toka we kifungo, toka kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
In the mighty name of Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Onekania Jehova, onekania Jehova. Shetani achilia, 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 achilia.
Bwana, tenda jambo jipya juu ya mama huyu, juu ya mama huyu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka uzima juu ya utosi mpaka kwenye nyayo zake, kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Mwili wake ukafunguliwe kwa jina la Yesu, afya yake ikafunguliwe kwa jina la Yesu, nyumba yake ikafunguliwe.
Nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana. Katika mama huyo, nguvu, naomba neema yako, neema yako kwa mama huyu, nguvu yako kwa mama huyu, nguvu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana hayo Yesu, funua maono hayo, funua maono hayo, funua maono hayo, funua maono juu ya mama huyu, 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 katika jina la Yesu.
Naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako kwa bibi huyu, naomba nguvu yako Bwana, Roho Mtakatifu, naomba nguvu yako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwachilie, achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rapasa.
Naomba nguvu yako Bwana,
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
naomba nguvu yako Bwana, naomba nguvu yako Bwana, naomba nguvu yako Bwana, naomba nguvu yako Bwana.
Wewe ni Mungu unaweza. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono, nyosha.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Sema,
Yetemo kaya tao. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Shetani achilia mapato yake, achilia maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nakuja kwako, unisaidie katika maisha yangu,
Baba, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, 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 katika jina la Yesu.
mengine siyawezi, nahitaji msaada wako leo, nisaidie, nifanye kuwa mwanamke, usinitupe.
Ay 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 ay. Yetemo, yetemo. Naomba msaidie mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, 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 mwaminifu Yesu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana.
Neema ya Mungu naiachilia kwako.
Naomba nguvu yako, naomba nguvu yako, naomba nguvu yako katika jina la Yesu. Namkabidhi kijana huyo.
Mungu amekusamehe, Mungu amekusamehe. Kuna vitu ulikuwa viko kwako ndio vinazuia hizo baraka. Moyo wa kusamehe,
Yes, Lord.
uwe na moyo wa kusamehe,
Yes, Lord. Baba, Baba, mtumishi wako huyu umjaze nguvu, umjaze nguvu, umjaze nguvu, umjaze nguvu, uweza wako utokao juu.
moyo wa kusamehe. Baba, ninakushukuru,
Mimina mafuta yako Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
asante kwa huyu mama. Wewe ni Mungu ulimjua. Asante Bwana,
Naomba msaidie Bwana, naomba neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
nami namweka kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa kumsamehe,
Masia, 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 nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako,
asante kwa kuondoa uchungu, asante kwa kuondoa hasira, asante Bwana kwa kuondoa uchungu ndani mwake.
umguse kwa namna pekee.
Mimina juu yake, ninayamimina juu yake Bwana, ninaachilia mafuta mabichi Baba, yale ambayo Baba yalimiminiwa juu ya Daudi. Baba, wewe ni Mungu, umewekeza hazina juu ya baba huyu. Nimeona hazina, nimeona hazina ulioiweka Bwana, hazina hii Bwana, adui anainyemelea, adui anaifuata, adui anaipiga vita, adui anataka iue hii hazina iliyokaa ndani ya baba huyo, kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah.
Nami hiyo hazina ninaizingira kwa moto wako, hazina ya Bwana iliyokaa ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu.
Baba, naomba neema yako, neema yako Baba, neema yako Baba, neema yako Baba, neema yako Baba, neema yako Baba.
Ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza. Bwana, ninakushukuru, umeweka hazina, umeweka Bwana utumishi, umeweka vipawa, umeweka huduma, ninaiona ndani mwake.
Yes, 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 Lord, Lord.
Ninakuomba Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukaitetee, ninaomba Bwana ukaipe nguvu ya uzima katika jina la Yesu, afya njema katika jina la Yesu, uzima katika jina la Yesu, ukamkuze Bwana, ukamuongeze katika jina la Yesu.
Ah, yes, yes, Lord. Thank you, Holy Ghost. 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 Thank you, Holy Ghost.
Bwana ukamponye Na kila balaa la kila namna ukampiganie Bwana, akastawi mtoto huyu. Ninatamka Bwana elimu yake, Bwana akasome, Bwana akafike katika kiwango kikubwa katika jina la Yesu. Changamoto ya afya ninaivunja sasa, ninaikemea katika jina la Yesu. Afya yake itaimarika, mifupa yake itaimarika katika jina la Yesu. Damu yake Bwana ninaitakasa kwa jina la Yesu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu mtetee mama huyu, mpiganie Bwana, muonekanie Bwana, tetea nyumba yake, tetea Bwana familia yake. Ee Yesu, mponye, muonekanie, weka njia, weka njia pasipokuwa na njia, mfanikishe Bwana, akastawi umri wake Bwana, akafurahi katika umri wake, katika utumishi wake, akafurahi, akakuone wewe Mungu, ambaye Mungu usiyemwacha mwanadamu, ambaye Mungu usiyemtupa mtu yeyote. Usimwache mwanamke huyu Baba, akafurahia utumishi wake, akafurahia wokovu katika jina la Yesu. Ninatamka nyumba yako ikastawi, ukafanikiwe.
Unayetugusa kwa mguso wa ajabu, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Yes. Yes.
Hivi nani kama wewe Bwana?
Bwana akutetee. Bwana akutetee. Najua umekimbilia kwa Mungu, hujakimbilia kwangu.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Umemkimbilia Mungu, najua. Hujanikimbilia mimi. Mungu akutetee. Mungu akutetee.
Ni nani kama wewe?
Mungu akutetee.
Kama wewe
Lolote lililo gumu kwako, lolote lililo gumu kwako, lolote lililo gumu kwako,
Nani kama wewe
lolote lililo gumu kwako, leo, leo, hata kama jiwe walioweka katika mlango wako, hata kama jiwe waliweka katika mlango, leo linaondoka, leo linaondoka. Jiwe lolote, jiwe la umaskini, jiwe la umaskini, kila unachokifanya kinapotea.
Yes.
Leo hakitapotea tena, hautapoteza tena, hautasahau tena, utapoteza tena, utasahau tena.
Yes. Yes. Yes.
Leo nakuweka mikononi mwa Bwana, hautasahau tena. Tarehe ya leo andika, Bwana amekukumbuka. Uchumi wako, uchumi wako, uchumi wako, Bwana amekukumbuka. Ndoa yako, nyumba yako, Bwana amekukumbuka. Jiwe lolote lililowekwa, rapashaka touch, funguka, funguka. Ewe adui, ewe shetani, ewe shetani unayempa mawazo mabaya, unayempa mawazo mabaya, unayempa mawazo mabaya. Haya, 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 haga, haya, haga, haga, toka kwa jina la Haga, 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 haga. Uliyechukua mavazi yake, umechukua mavazi, kuyatumia mavazi yake, umetumia mavazi yake ili kumfunga, umetumia mavazi yake ili kumfunga, umetumia mavazi yake, umeyachukua mavazi haya, rudisha, rudisha ulichochukua ndani mwake, rudisha ulichochukua ndani mwake. Wewe ni nani? Tamka, wewe ni nani? Wewe ni nani uliyeingia katika nyumba yake kuchukua? Tamka, wewe ni nani? Wewe ni nani uliyeingia ndani ya nyumba yake? Wewe ni nani? Tamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 haya, rudisha, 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 rudisha pete za kuzimu. Haya, stop, toa, toa chochote ulichochukua huko, rudisha, rudisha, nasema rudisha.
Rudisha, rudisha. Rudisha. Wewe rudisha. Na kwa rudisha leo na unarudisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na watu wamechukua vitu vyako nyumbani. Wamekufungia kwenye hivi. Bwana amekutetea, amekufungua.
In the name of Jesus. Thank you, Holy Ghost.
Tumshukuru Mungu kwa sadaka. Tumshukuru Mungu. Tolee Mungu sadaka ya shukrani. Mungu amekutetea.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Shetani alifunga maisha yako. Kuanzia sasa uko huru.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa huyu mwanamke umemfungua, umemweka huru katika jina la Yesu.
Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Ponye, kawa na afya njema.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Amen. Mungu awabariki, tutaonana miaka mingine.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost.
Asanteni sana.
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit.